Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tuelekee huko Tel Aviv. Israel inasema itapunguza msaada wa kijeshi kwa Marekani na katika siku zijazo itaweza kupigana peke yake bila kuitegemea Marekani, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Netanyahu amezungumza msaada wa kifedha wa Marekani kwa Israel na kugusia mabadiliko ya utawala wa Iran katika mahojiano na gazeti la The Economist. Waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu ametangaza lengo lake la kupunguza utegemezi wa Israel kwa msaada wa Amerika, akijadili mzozo wa mtazamo wa umma wa Israel na akagusia maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali nchini Iran wakati wa mahojiano hayo, akisema kwamba sasa tutakuwa na nguvu ya kujitegemea bila kuitegemea Marekani. Hayo yanajiri baada ya baadhi ya wananchi nchini humo kuhoji namna ambavyo serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imekuwa ikitegemea Marekani na kwamba wakihoji ikiwa siku moja serikali ya Marekani itaamua kuachana na Israel ni namna gani Israel itaishi katika kipindi hicho, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema kwamba serikali yake imejiandaa vyema na kadri siku zinavyozidi kusonga itaachana na mpango wa kuitegemea Marekani katika namna yoyote, ikiwa ni pamoja na masuala ya kijeshi. Kwa mara ya kwanza hadharani, Netanyahu alifichua kwamba huenda sitafute upya kikamilifu msaada wa kijeshi wa Marekani wa dola bilioni 3.8 ambao Israel hupokea kila mwaka, kifurushi kinachofaa kujadiliwa tena mnamo mwaka 2028. Kadri siku zinavyozidi kusonga, hatutaweza kuitegemea Marekani katika jeshi. Hata tutakapopigana na Iran hatutaitegemea Marekani, anasema Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Kwa miaka mingi Israel imekuwa ikitegemea msaada mkubwa kutoka nchini Marekani katika operation mbalimbali na katika masuala mengine ya kulijenga jeshi la taifa hilo. Lakini pia inatajwa kwamba moja kati ya sababu ambazo zimeifanya serikali ya Israel kuitegemea Marekani ni kutokana na mikataba ya muda mrefu ya ushirikiano usiokuwa na kikomo kati yake na taifa hilo la Marekani. Netanyahu aliambia gazeti la Economist kwamba anapanga kupunguza kikamilifu utegemezi wa Marekani hadi sifuri ndani ya miaka 10 ijayo, hatua aliyodai kuwa tayari inaendelea. Waziri mkuu huyo pia alihakikisha kwamba ataendelea kupigania utii wa watu wa Marekani. Netanyahu pia alitaja kwamba anataka Israel kuwa huru iwezekanavyo, akisema kuwa kupunguzwa kwa utegemezi wa msaada wa kifedha wa Amerika kunaweza kusaidia katika mapambano ya Israel kuhifadhi mtazamo mzuri kwa umma. Hadi sasa ulimwengu unajua kwamba Israel bila Marekani si chochote, lakini hii ni kauli isiyokuwa sahihi, anasema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu wakati wa mahojiano hayo. Kwa muda mrefu Israel katika operesheni mbalimbali ikiwa ni zile za mapambano dhidi ya Wahouthi wa Yemen, lakini pia za wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas, kadhalika Hizbullah na hata Iran na hata huko Syria, Israel imekuwa ikitegemea mno ushirika wa Marekani. Waziri mkuu huyo wa Israel anasema, ningependa kufanya kila niwezalo kupigana vita vya propaganda vilivyoanzishwa dhidi yetu, anasema Netanyahu. Alielezea vita kali dhidi ya habari potofu kama Israel kutumia ndege za F-35 kutokana na mitandao ya kijamii kufurika na roboti bandia na mambo mengine mengi. Kashfa ambazo zilitolewa kwa Yahudi sasa zinawasilishwa kwa serikali ya Kiyahudi, Netanyahu alisema. Hata hivyo, anaeleza zaidi kwamba moja kati ya watengenezaji wa ndege hizo ni Wayahudi na hivyo walikuwa na haki ya kutumia ndege za F-35 kutokana na kwamba wao pia wamehusika na utengenezaji wake. Waziri mkuu huyo aliongeza kuwa anaamini kuwa Israel inashikiliwa kwa kiwango kisichowezekana linapokuja suala la hukumu ya kimataifa ya vita vya Israel na Hamas, akiongeza kuwa anashaka kwamba Churchill anaweza kuendeleza vita vya pili vya dunia ikiwa watu wataona kilichotokea huko. Waziri mkuu huyo alisema kwamba usitishaji vita kati ya Israel na Hamas huenda ukapunguza ukosoaji wa kimataifa kwa serikali hiyo ya Kiyahudi, akitabiri kwamba urahisi wa propaganda huangamiza ukweli na kuchukua uongo, inaweza kufuta kabisa dakika za mapigano makali yanapokoma. Hata hivyo, Netanyahu alizungumzia kuhusu tishio la Iran. Ametoa maoni juu ya tishio la Iran na maandamano ya kupinga serikali ambayo yanaendelea kote Iran. Alipoulizwa juu ya uwezekano wa mabadiliko ya utawala, Netanyahu alisema kwamba sio lengo la Israel, lakini inaweza kuwa matokeo ya vita. Alitafakari juu ya athari za mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel Ambayo yaliharibu uwezo mkubwa wa nyuklia wa Iran mwezi Juni mwaka 2025, akisema kwamba mashambulizi hayo yameushusha utawala huo kutoka mamlaka kuu hadi mamlaka ya kiwango cha pili. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.